Kama tunavyofahamu kwamba kwa mujibu wa sheria ya petroli, EWURA anadhibiti pamoja na mambo mengine ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na usalama wa uwepo wa mafuta, kwamba katika kipindi chochote lazima tuhakikishe mafuta yapo kwa ajili ya matumizi ya hapa nchini. Lakini katika kipindi cha mwezi Julai ambapo wote tuliona Julai na Agosti, kulikuwa na changamoto ya upatikanaji wa mafuta kwenye vituo na malalamiko yalikuwa mengi sana, ambapo ilitufanya EWURA tujaribu kufuatilia haya malalamiko yanatokana na nini. Tukaja kubaini kwamba pamoja na kuwepo changamoto zingine, lakini kulikuwa na wafanyabiashara ambao kwa makusudi kabisa walikuwa wanaficha mafuta. Walikuwa wanaficheje? Kuna wengine tuliwakuta kwenye vituo vyao wanaweza kuwa na mafuta wauzi. Wengine walikuwa wanaficha kwenye magari, kwamba gari linapakia mafuta Dar es Salaam, lakini linaweza kutumia hata wiki moja kufika kilomita ambapo angefika kwa siku mbili. Sasa katika uchunguzi tuliofanya, kuna vituo vingi vilikuwa vimenaswa katika mtego huo wa kuhifadhi mafuta, wa kuhodhi mafuta, ili tu bei zinavyobadilika afaidike. Sababu ni ukweli kwamba bei zinavyobadilika kuna wakati zinapanda, kuna wakati zinashuka. Na kwa kuwa mfumo wa upangaji wa bei uko huria sana, si kwamba wafanyabiashara wa bei za mafuta hawajui kwamba bei inayokuja ni kiasi gani. Watakachoshindwa kuelewa ni ile kuwa kwenye nukta kabisa, tuseme precisely, lakini kwamba inapanda na shuka wanakuwa wanaelewa. Sasa kama mnavyokumbuka, tarehe 4 Septemba bodi ya wakurugenzi ilikuwa imeng'amua na kujiridhisha kwamba kuna vituo viwili vilikuwa vinahodhi mafuta. Kwa hiyo ilitoa agizo kwamba hivyo vituo vifungiwe. Lakini pia tarehe 18 Septemba bodi ya wakurugenzi pia ilijiridhisha bila shaka kwamba kuna vituo vilikuwa vinafanya uhifadhi wa mafuta visivyo. Hivyo basi ilivifungia vituo vitatu. Na kwa nini unaweza kukuta kwamba hili tukio lilitokea mwezi wa 7 na wa 8? Kwa nini tunafika mpaka wa 9? Tunafika mpaka wa 9 kwa kuwa kwa taratibu zilizopo lazima mtu apewe uwanja wa kujitetea katika kipindi cha siku 21. Kwa hiyo unaweza kukuta tunakuja kidogo kidogo tunaendelea, sio kwamba hili zoezi limeisha, bado linaendelea. Sasa mpaka tarehe 18 kulikuwa na vituo vitano kwa ujumla ambavyo vilikuwa vimefanyeje? Vimefungiwa kwa miezi 6, sio kufungiwa huku kwa kawaida ambako sisi kufungiwa kwa siku 2 3 ni kitu cha kawaida, lakini hili la kufungiwa miezi 6 ni adhabu ambayo tunaiona ni kubwa. Sasa uchunguzi ulikuwa unaendelea na bado tunaendelea. Jana bodi ya wakurugenzi ilijiridhisha kwamba kuna vituo vingine viliingia pia kwenye mkumbo huo huo wa kuhifadhi mafuta, wa kuhodhi mafuta bila kuuza. Na bodi ya wakurugenzi mara moja imeagizwa hivyo vituo kuanzia sasa vifungwe kwa miezi 6. Na vituo hivyo ni kituo cha Rashal Petroleum kipo Mlimba mkoani Morogoro, lakini pia kuna kituo kingine kinaitwa Kimashuku Investment Company Limited kiko Babati mkoa wa Manyara. Sasa kwa leo kwa agizo la bodi vimefungiwa viwili, na hivyo basi idadi ya vituo ambavyo vimeshafungiwa mpaka sasa vinafika 7, lakini sio tumeishia hapa, sababu kuna idadi kubwa ambayo bado uchunguzi wa kujitetea zile siku 21 bado unaendelea. Kwa hiyo kila tunapokifungia kituo kwa miezi 6 tutataka umma ufahamu kwa nini hawa ndio wanaochangia kuwa na mdororo wa usambazaji wa mafuta hapa nchini. Kwa hiyo kwa leo Hivyo vituo viwili ndivyo vilivyofungiwa kwa maagizo ya bodi ya wakurugenzi, na pengine tuseme tu bodi ya wakurugenzi imeagiza kwamba tuwataarifu wafanyabiashara wa mafuta na kuwakumbusha kuwa kuhakikisha wanaendesha biashara kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa kwenye biashara hii. Lakini pia EWURA inatoa onyo kwa wafanyabiashara wa ujumla na wamiliki wa vituo vya mafuta kuwa serikali inafuatilia suala hili kwa karibu sana. Serikali ina mikono mirefu. Kwa mfano, kuna wengine hawakuamini kama walikuwa wanaficha mafuta, lakini tukuja wagundua kwamba waliweka mafuta kwenye malori. Sasa kuwa na mkono mrefu ndiyo hiyo maana yake kwamba serikali usicheze nayo, ukifanya kitu leo utakamatika. Sasa ni vyema wafanyabiashara wakafanya biashara katika kuheshimu kanuni, taratibu na miundo iliyokuwepo ili wasiingie kwenye matatizo haya, sababu tunakokwenda na tulivyoona mwelekeo wa bodi ya wakurugenzi, tusishangae adhabu inayokuja nyingine, mtu ananyang'anya leseni kabisa. Sasa unaweza kukuta mtu amekopa pesa kwenye benki, anafanya biashara alafu ananyang'anya leseni, utakuwa umeingia kwenye mazingira ambapo yatakuwa hayafai. Na wanafanya hivi wakijua bei zinakuwa zinarekebishika, kwamba zinaweza kuwa zinapanda, zinaweza kuwa zinashuka, lakini mambo mengi yanafanyika wakati bei zinapopanda. Na kwa hiyo hatua kali zitachukuliwa dhidi ya mfanyabiashara yoyote ambaye atakuwa anahusika kushikilia mafuta ili kupata faida wakati bei zinapopanda.